Tanzania ambapo taifa hilo la Afrika Mashariki linakuwa taifa lenye wagonjwa wengi wa corona miongoni mwa nchi sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo jana taifa hili liliandikisha visa 196 na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa kufika 480 wenye virusi vya corona. Lakini kwa nini taifa hilo linapokea pigo kubwa zaidi la maambukizi? Tunajiunga mbashara na mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan kufahamu zaidi. Rajab Hassan, natumai unanipata hapo ulipo. Pengine tuambie ni kwa nini Tanzania sasa iandikishe idadi kubwa hivyo ya visa hivi vya COVID-19?
Asante sana Beki, ni nakupata vizuri na ni janga ambalo linashuhudiwa katika nchi ya Tanzania, na kama nikijibu swali lako ni kwamba ni kwa nini sasa Tanzania inakuwa na visa vingi, na ukiangalia ni takribani miezi michache tu tangu ugonjwa wa corona ama mgonjwa wa kwanza wa corona kugundulika hapa, na ni kwamba wataalamu wanaeleza kabisa kwamba ni kutokana tu na hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na taifa hili katika kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona, ambapo wengi wanaeleza kwamba hali ya kutoweka amri ya kusalia ndani ndio ambayo imepelekea kuwepo na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Hilo ni wazo la kwanza, lakini wengine pia wanatazama kama namna ambavyo kuwa Tanzania ni nchi yenye mwingiliano na watu wengi sana, hususan raia wa Uchina ambao inachangia kuwepo na wagonjwa wengi wa corona, kwa sababu tukifahamu kwamba chanzo cha ugonjwa wa corona ilikuwa ni kutoka Wuhan nchini Uchina. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo wengi wanaweza kulitazama kwa mtindo huo, lakini watu wengine pia wanaenda mbali zaidi, wanaeleza kwamba kumekuwa na ongezeko
Wizara ya Afya ya Kenya imetangaza idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona kuwahi kutangazwa tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi hivyo kuripotiwa nchini humo. Zaidi ya watu 40 wameambukizwa katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, huku maambukizi zaidi yakiongezeka katika mtaa wa Old Town Mombasa. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Kwenye taarifa yake ya kila siku kuhusu janga la corona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema visa ambavyo vimethibitishwa hasa katika mtaa wa Eastleigh imetokana na halaiki ya watu kujitokeza kupimwa dhidi ya virusi hivyo.
Jana peke yake ilipata watu 29 kwa siku moja, na ndio sababu tunasema ni lazima tuanze kufikiria tena, kama vile tunasema vile tunafanya, watu wanafuata zile sheria tumetoa, watu wanafuata au hawafuati. Nimesema katika kule Old Town Mombasa watu wanaendelea kupata hii virusi na wengine wanaambiwa wapimwe, wanakataa.
Mapema wiki jana, wafanyi biashara katika mtaa wa Eastleigh walichukua uamuzi wa kufunga maduka kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, na japo walifungua tena maduka, wafanyi biashara wa maeneo ya Eastleigh sasa wanahimiza wanaotegemea eneo hilo kwa biashara au kazi kupimwa ili kujua hali yao.
Kisiasa kutoka sehemu za Nyanza na magharibi mwa Kenya wanaendelea kushinikiza serikali kutangaza mafuriko ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa nchini humo kuwa janga la kitaifa. Viongozi hao wakiwemo wabunge katika bunge la kitaifa na wabunge wa kaunti wameeleza wasiwasi kwamba hali inaendelea kuwa mbaya kila siku na kuna haja ya dharura ya kuwasaidia watu walioathirika na kukoseshwa makao kutokana na mafuriko hayo. Wanataka serikali ya Kenya kutenga pesa kusaidia maelfu ya familia ambazo zimekoseshwa makao, ambazo hazina chakula na kuishi katika kambi. Zaidi ya watu 100,000 wamekoseshwa makazi kutokana na mafuriko katika eneo la Budalangi, magharibi mwa Kenya na sehemu za Nyanza. Baadhi ya sehemu ambazo watu walikuwa wamekimbilia nazo zimejaa maji na kuwalazimu kutorokea sehemu nyingine. Kuna wasiwasi wa uhaba mkubwa wa chakula baada ya mashamba kufunikwa na maji kutokana na ziwa Victoria kujaa maji kupindukia, huku mvua ikiendelea kunyesha sehemu.